Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Min wasaya rasul lizauji lbatul, Mtume ana usia wake kumuhusia Imamu Ali, anamwambia ya Ali, ewe Ali, arbaatun la turaddu lahum da'wa, mambo manne hayarejeshwi, yani dua za watu wanne hazirejeshwi, maombi ya watu wanne au aina nne za maombi hazirejeshwi. Namna ya kwanza, imamu na adil, kiongozi mwadilifu. Kiongozi mwadilifu akiomba dua kwa Mwenyezi Mungu, dua ile inakubaliwa, hairejeshwi. Mtu wa pili, wa walidun liwaladihi, mzazi akimwombea dua mwanawe, pia dua hii hairejeshwi, ima dua ile iwe ni ya kheri au ni ya shari. Almuhimu kwa maana kwamba ni dua ambayo mzazi ima amemkasirisha kuombea wewe au ni dua ya kheri, ingawa hapa inakusudiwa dua ya kheri kwamba mzazi akimwombea mwanawe kheri, akainua mikono akamwambia kheri mwanawe, kuona kwa kwenda Mungu akujalie ufanikiwe, dua ile hairejeshwi. Mtu wa watatu, warajulu yad'u li akhihi bidhahiri alghaib, mtu wa tatu ni yule ambaye anamwombea ndugu yake wakati hayupo, yani mtu amesafiri, dua ya mtu aliyesafiri. Pia huyu dua hii hairejeshwi, inakubaliwa moja kwa moja. Na dua ya mwisho wal madhlum, na mtu aliyedhulumiwa. Aina nne hizi za dua hazirudi. Dua ya kwanza, imamu mwadilifu, kiongozi mwadilifu akiomba dua yake inajibiwa. Mtu wa pili ni mzazi atakayemwombea kheri mwanawe, dua hii inakubaliwa. Mtu wa tatu ni mtu ambaye anamuombea ndugu yake aliyesafiri au ambaye yuko nje. Kwa mfano mtu kaenda pwani, kasafiri sehemu fulani, Mwenyezi Mungu anakuomba maisha salama, kumwombea ndugu yako, basi dua ile pia inakubaliwa. Lakini mtu wa mwisho wal madhlum, na yule aliyedhulumiwa. Kipengele cha dhulma ni kipengele kigumu sana, kwa sababu mwenye kudhulumu huwa hajui, lakini mwenye kudhulumiwa huwa anajua. Mwenye kudhulumu analala, mwenye kudhulumiwa halali, muda wote anashtakia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudusi, yaqulu Allahu azza wa jalla wa izzati wa jalali, na apa kwa ushindi wangu, na apa kwa utukufu wangu, wa jalali, la ansuranna lak walau ba'da hin. Mwenyezi Mungu anamwambia yule mwenye kudhulumiwa, nitakusaidia wewe hata kama ni muda kidogo, yani si hata kama sio leo, lakini hata kama ni kwa muda, lakini lazima nitakulipizia. Yani maanake nitakulipizia wewe, umedhulumiwa, basi nitakulipizia. Inawezekana dua hii ambayo anaiomba huyu, kile ulichokidhulumu kikapotea na ukapata matatizo zaidi na majanga zaidi baada ya kudhulumu mtu. Kwa hivyo tuogopeni dhulma, ndugu zangu, tuogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa. Kama umedhulumu kitu cha mtu kirejeshe. Kama umeweza kumdhulumu mtu mali yake irejeshe. Kama umedhulumu mtu nyumba yake, mkewe na mengineyo yote, rejesha haki za watu, kwa sababu dua hii haikataliwi, ni dua yenye kujibiwa. Na Mwenyezi Mungu anamwambia yule mwenye kudhulumiwa, la ansuranna lak, nitakusaidia, nitakunusuru wewe mja wangu, walau baada hin, japokuwa ni kwa muda kidogo. Walhamdulillahi rabbil alamin.